Nyumbani dhidi ya Singida Black Stars, kwenu ninyi mmezipokea kwa namna gani na zimekuwa za namna gani na zimeongeza kitu kwenye timu yetu tumeona? Kwenu ninyi mmezipokea kwanza kwa namna gani?
Yeah, kwanza kimsingi tuwashukuru ama tuwapongeze Singida kwa kuweza kupata sare. Ziko mechi ambazo zinaweza zikaisha nyie mkawa mko proud na kupata ile sare. Sisi kwa plan ambayo tulikuwa nayo kwenye mchezo wa leo, niliwaambia kuanzia ya jana tuko kwenye press conference kwamba hii ni mechi ambayo sisi tunaamini tunastahili kushinda, na sababu ni mbili tu. Tuna wachezaji ambao wana quality, lakini pia tuna mwalimu ambaye ana profile kubwa na anajua nini ambacho anakifanya. Kwa mtu yeyote ambaye ameitizama mechi hii kupitia hapa kiwanjani CCM Kirumba ama kwenye television, hayo nayo yazungumza ataelewa anazungumza anamaanisha nini. Kwa mengine tunapaswa kuyaacha. Sisi kama club tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata alama moja, lakini ni alama ambayo sisi hatuwezi kuipokea kwa mikono miwili kwa sababu tuliamini tuna timu bora, tuna wachezaji wazuri ambao wangeweza kufanya zaidi ya hiki ambacho wamekifanya. Pamoja na mambo yote ambayo yametokea, niwapongeze wachezaji wangu, wamefanya kazi kubwa sana, wamejitolea bila kujali nini kinatokea mpaka hii mechi imeisha hivi ambavyo imeweza kuisha. Mara zote nilikuwa nawaambia kuhusiana na habari ya Kevin Nashon Naftali, mkata umeme wa nchi. Nadhani watu mlikuwa mnahisi kama nafanya tu promotion, kama ni mchezaji labda ambaye labda tuna mahusiano naye mazuri basi, lakini mmeendelea kuona tangu nimewaambia kwamba na narudia tena, hakuna namba 6 bora nchi hii mzawa anayemshinda mpira Kevin Nashon. Nimekuwa nasema na nitaendelea kusema, sio kwa sababu ya performance ya mchezo wa leo. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ana utulivu mkubwa, na hiki ambacho amekifanya ni mwendelezo wa kile ambacho huwa anakizungumza. Kwa mengi yategemewe kutokea kwake, na naamini wale ambao wanaendelea kutizama uzuri leo kulikuwa kuna mwalimu ambaye yuko kwenye national team, lolote linaweza likatokea. Ni mchezaji ambaye ni mkubwa na anastahili kucheza timu ya taifa.
Matokeo haya yanawapa confidence kiasi gani kuelekea katika michezo mingine ambayo inaendelea ambayo Pamba Jiji mnakabiliana nayo?
Tuliplani kuchukua alama tatu kwenye mchezo wa leo, lakini bahati mbaya imeshindikana. Kwa hiyo hii alama moja of course hatujapoteza mchezo. Kwa hiyo inatuongezea confidence, lakini inatufanya tujiandae vizuri kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. So sisi alama moja kwa upande mwingine, wale ambao wanakuja sasa alama mbili ambazo tumezikosa leo, wao ndio watakuja kutuambia kwa nini hatukuzipata alama mbili kwenye mchezo wa leo. Mbali na hapo, tumecheza na timu nzuri, tumecheza na timu bora, lakini Pamba Jiji Football Club leo ndani ya kiwanja ndio ilikuwa timu bora.
Kwa kauli yako inakisi kwamba hakuna mechi yote ya nyumbani ambayo mnategemea kuja kupoteza alama yoyote.
Hatuchezi kwa ajili ya kucheza mechi ili tupoteze ama kutokupoteza. Sisi tunacheza mechi kulingana na malengo yetu kama club. Malengo yetu ni kuhakikisha tunachukua alama tatu kwenye kila mchezo. Hizi za leo zimegoma, tunaamini mambo mengine yatakuja kuwa sawa sawa. Lakini wakati nazungumza na kocha wa mpira Francis Baraza ambaye ana vigezo vya kukaa kwenye benchi la ufundi. Wekeni vizuri, ambaye ana uwezo wa kukaa kwenye benchi la ufundi, alishaniambia kwamba mtu yoyote ambaye atakanyaga hapa kunako uwanja wa CCM Kirumba, aidha kabla, wakati ama baada ya mechi, atakuja kusema Pamba ni aina ipi ya timu. Tumesajili vizuri na yeye yuko vizuri. Hatuna sababu hata moja ya kwenda kwenye mechi yoyote tukiwa tunaenda tukiwa wanyonge wanyonge. Nilimwambia jana Hussein, nikamwambia ziko timu za kuzifanyia utani, ziko timu za kuzifanyia masihara, sio hii Pamba hii ambayo mimi nayoiona mazoezini kila siku, mimi ambavyo naangalia training inavyoendelea. Na hiki ambacho kimetokea ni kidogo tu kwa kile ambacho mwalimu alikuwa amekipanga kiweze kutokea. Kwa ndio maana nasema niwapongeze Singida kwa kupata sare leo hapa kunako uwanja wa CCM Kirumba.